Nasaha 24 TV.
Wapenzi watukufu wa Kiislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia mambo matano ambayo yanatuwajibikia sisi na kutulazimisha sisi kuyatengeneza majumba yetu pamoja na kuwachunga watu wanaokaa katika majumba yetu. Lakini utangulizi kabla ya kuanza kuyagusia mambo matano haya, kwanza kabisa ni lazima tutambue anna albuyuta ni'matun min ni'amillahi ala ibadihi, kwamba haya majumba ambayo tunaishi ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Yajidu almuslimu rahatahu wa hudua balihi, Muislamu anapata pumziko lake na sehemu ya kustarehe kwake na utulivu wa nafsi yake. Wa fihi sakanu waraha wal mawadda fi ghadbi mashakil alhayat. Na vile vile katika majumba yetu ni sehemu ya kutulizana, ni sehemu ya kupumzika, ni sehemu ya mawadda, ni sehemu ambayo inamwolea mtu na mishughuliko ya mashakili ya maisha haya ya dunia. Hivyo basi, albaitu ni'matun la ya'rifu qimatahu wa fadlahu illa man faqadahu, nyumba ni neema na hawezi akafahamu mtu neema ya nyumba na thamani ya nyumba isipokuwa yule ambaye ameikosa nyumba, wa asha fi dhulumati sijnin au gharbatin au fi falatin, akaishi katika viza vya jela, akaishi ugenini, ughaibuni, akaishi maporini, kama vile tunavyoona wakimbizi ambao hawana makazi ya kueleweka namna wanapohaha, kama vile tunavyoona wale ambao wamepata mitihani ya vita, majumba yao yakateketezwa, hawana pa kulala, ndani hapakaliki, nje hapakaliki. Hawa ukiwauliza ni nini maana ya nyumba, hawa ndio watakuambia kwamba nyumba ni neema au sio neema. Kwa nini nimependa tuzungumzie masala haya? Ndugu zangu, majumba yetu katika zama zetu hizi hayana tofauti na mayaigiza. Yaigiza ukilichukua ukaamua kulibeba, waweza ukaenda nalo masafa marefu bila kukupa kero ya aina yoyote, lakini ghafla tu likidondoka au ukaamua kulibanja mwenyewe, basi sehemu ulilolibanja ya igiza hilo huwezi kukaa. Sasa majumba yetu yameoza, yananuka zaidi ya maji ya maigiza. Tofauti ni kwamba uchafu na uozo uliomo katika majumba yetu ni wa kimaanawi. Laiti ungelikuwa unatoa harufu, tusingeweza kupita mitaani kwa furaha na kwa amani. Huenda tungezimia kutokana na harufu mbaya zinazotoka katika majumba yetu, harufu mbaya za kimaadili. Majumba yetu yamekosa maadili. Wa min huna almuslim mukhatabun wa mutalabun biislahi baitihi wa ahlihi. Kwa ajili hiyo basi, na kutokea hapa, Muislamu anasemezwa na sheria ya Kiislamu, anapatwa na sheria ya Kiislamu.
Pamoja na watu wake. Limadha, kwa nini anasemezwa na atakwe kutengeneza nyumba yake pamoja na watu wake? Wajaba dhalika ala almuslimi bi khamsati umurin, yamewajibika haya, yamelazimishwa haya kwa muumini kwa sababu ya mambo makuu matano, na haya ndiyo khutba yetu ya leo tutayazungumzia atakapotupa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na uchache wa bidhaa zetu za kielimu. Awalan, jambo la kwanza, liwiqayati nafsihi wa ahlihi nara jahannam. Mtu anasemezwa na Allah kuitengeneza nyumba yake pamoja na familia yake ili aweze kuikinga nafsi yake mwenyewe na nafsi za watu wake na moto wa jahannam. Waliyanjua iyahum min adhabi alhariq, na ili aweze kuokoka na kusalimika yeye pamoja na watu wake kuepukana na adhabu ya moto unaoteketeza. Kwa maana hiyo, la yakfi islahu linsani wahdahu faqat, haiwezekani baba katika nyumba akasema mimi kwa sababu nimetengenea kitabia na maadili, ninatekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu mke wangu na watoto wake watajua wenyewe siku ya Kiyama. Ukisema hivyo utakuwa wewe hujitambui. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi ambao wameamini, zikingeni nafsi zenu nyinyi pamoja na nafsi za ahli zenu na moto. Fuele zake ni watu na mawe, kuni zake au viwashio vyake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun, wana mamlaka juu ya moto huo malaika walio wasusuavu wa nyoyo, hawamuonei huruma mtu yoyote ambaye alifanya uzembe kuitengeneza nyumba yake pamoja na watu wake. Shidadun, tena ni wakali sana. La yasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwa vile ambavyo amewaamrisha kuifanya. Wayafaluna ma yumarun, na wao hufanya yale ambayo wametaka kufanya. Hii ndio sababu ya kwanza. Hivyo wewe baba katika nyumba ujue ni masuhulia. Thaniyan, jambo la pili ambalo inakulazimu wewe kuitengeneza nyumba yako, li'adami masuliyati almulqat ala ra'i albayt, li'adami almasuliyati almulqat, kwa ajili ya ukubwa wa masuhulia ambayo yametupwa ala ra'i albayt, kwa yule mchunga wa nyumba, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, amama Allah, mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Awwalu ma yataallaqu birrajuli yawma alqiyama, jambo la kwanza ambalo litafungamana na mtu siku ya Kiyama, ahluhu, kwanza ni watu wake, wakeze, wa auladuhu, na watoto wake. Watoto ambao na mke ambaye katika zama za leo wameachwa wajiendeshe watakavyo. Tukisema fasadatil buyutu wa daa al-auladu, tunasema kama anavyosema Ibn Qayyim, jaa ifsaduhum min qibali al-abai, kumekuja kuharibika kwa watoto kutokana na wazazi wao wenyewe. Leo majumba ya Waislamu yameoza. Leo ukiingia katika nyumba humjui baba ni nani, mama ni nani, baba ni nani, mfanyakazi ni nani. Kila mtu atatoka atarudi wakati utakao yeye. Na baba amekaa kama kuku wa kienyeji, haulizi mke wangu umetoka wapi, mtoto wangu unanijia saa 6 ya usiku ulikuwa wapi? Hakuna.
Tusiyafanye yakawa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya mioto. Nyumba ambayo haina utaratibu, hiyo sio nyumba, hilo ni jalala, hilo ni dampo, kwa sababu dampo ndilo linalokubali kila aina ya taka inayotupwa hapo. Wewe Muislamu, wewe muumini, wewe mdau mkubwa wa kupambania maadili, ni lazima uwe na mikakati katika nyumba yako. Mwanamke sio mtu wa kuachwa ajiendeshe atakavyo. Maal asafi shadid, majumba yetu sasa hivi kama baba anaswali, mke asali, watoto hawaswali. Alafu baba kwa mapenzi huenda ndiye sababu moja au sababu nyingine. Nikupeni mfano mdogo. Watoto wetu sasa hivi wameharibika na wake zetu wameharibika kwa sababu ya kutazama mafilamu, kwa sababu ya kutazama mapicha, kwa sababu ya kutazama chaneli ambazo zinamomonyoa maadili ya Kiislamu na jamii kiujumla. Lakini aliyetoa pesa ya kununua TV ile na king'amuzi na anayelipia kifurushi kila mara kinapoisha ni wewe baba, na hujawahi kuuliza hivi lini nyinyi kusikiliza, lini mwisho wa kusikiliza channel TV Imani? Lini nyinyi mmeweka mawaidha hapa ndani? Lini mmefungua channel ya Mahasin TV na channel zingine ambazo ndani yake kuna mafunzo mazuri na kuna mawaidha? Huenda siku ukikuta kuna channel ya TV Imani, basi kifurushi kimeisha. Maana yake ndio TV za bure hivyo, channel za bure ambazo king'amuzi kifurushi kisha zinapatikana. Au ukikuta hivyo, jua kuna mgeni anakuja. Kama imamu hajaalikwa, kuna mwalimu wa madarasa. Sasa wanabadilisha kuweka ile ili yule kiongozi wao asije akaona uozo uliomo katika majumba yao. Nyumba yako anatoka mwanamke akiwa hajajistiri, anatoka mwanao akiwa hajajistiri, lakini wewe hauulizi. Mkeo na rafiki ambaye unaona kimaadili hafai, mwambie mke wangu, rafiki huyu simtaki. Na kama yeye ataogopa lawama, mwambie mwenyewe, njoo hapa wewe, kulingana na tabia zako sitaki uwe rafiki ya mke wangu. Kuogopa watu kuambia kwamba unaingilia mambo ya wanawake, nani anasema hivyo? Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka uyaingilie na kuyafuatilia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika khutba yake aliyoitoa siku ya khutbatul wadaa, siku ya hija ya kuaga, akasema katika khutba ndefu, amma haqukum ala nisaikum fala yuqina firashakum man takrahuna, miongoni mwa haki zenu nyinyi wanaume juu ya wake zenu ni wale wake zenu kutoyakanyagisha furushakum, matandiko yenu kwa wale ambao mnawachukia. Unaweza kumwambia mke wangu sitaki uingie nyumba ile kwa sababu naona kimaadili haifai. Hata kama ni kwa ndugu zake, unaweza kumwambia usiingie pale. Unaweza kumwambia mke wako fulani sitaki aingie hapa, hata kama ni ndugu yake, ni mtoto wa kaka yake, ni mtoto wa dada yake, muda wa kuwa maadili yake hayaendi sawa na sheria inavyotaka Kiislamu, mwambie muuzie akitaka kuingia katika nyumba yangu afuate masharti ya dini ambayo anafuata katika nyumba hii. Hata kama amekuomba mkweo, bana, mchukue binti yangu akaa naye ambaye ni mdogo wa mkeo, mwambie baba mkwe kwangu kuna kadha kadha kadha. Kama shemeji ataweza kukaa aje, kama hawezi asije baba mkwe, tutakosana. Wala ya'dhanna fi buyutikum liman takrahun, na wala wasitoe idhini katika majumba yenu kwa wale ambao mnawachukia. Hii ni haki yako mwanaume, na unapaswa kuisimamia kikamilifu, kwa sababu wewe ndio utakayeenda kuulizwa kesho mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Qayyim akasema, jaa fasadu al-auladi min qibali al-abai. Katika kuyazungumza haya akasema, kullu mauludin yuladu Bahimatan jamaa, muttafaqun alayh. Kila mtoto anayezaliwa anazaliwa juu ya umbile la Kiislamu, lakini wazazi wake ndio wanaomtia mtoto huyu katika Uyahudi, ndio wanaomtia mtoto huyu katika Unasara, ndio wanaotia mtoto huyu katika Umajusi. Kama vile mnyama anavyozaa mnyama ambaye hajapungukiwa na kitu chochote katika mwili wake. Maana mtoto unapewa yuko safi kabisa, hana makorokoro ya aina yoyote, wewe ndio unamharibu.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.